Mimi kwa majina naitwa Praygod Walter Kileo, ni mkazi wa Kilimanjaro, nimezaliwa wilaya Hai. Tunashukuru sana kwa ujio wa treni ya abiria ambayo kama wanavyojua wakazi wengi wa Dar es Salaam mwezi wa 12 wanapenda kuja kuona familia zao na kuja kuona familia zao ambazo wameziacha wakati wanaishi Dar es Salaam. Kwa hiyo ujio wa treni utasaidia sana kuondoa ile jamu ya abiria wengi kukosa magari ya kuja nayo huku, kuja tumia treni kuja nayo huku. Kwa hiyo tunapongeza sana serikali na kuona kwamba jitihada nzuri ambazo wamezifanya. Tunashukuru sana. Awali tulikuwa tunategemea usafiri mmoja tu wa mabasi ambao ilikuwa wakati wa sikukuu wa abiria wanakuwa wengi, hasa mabasi yanakuwa hayajitoshelezi. Mpaka inafika hatua abiria wanachukua daladala kuja nazo huku Moshi. Ila kwa ujio huu wa treni tuna uhakika kabisa kwamba watu hawatapata shida tena usafiri Dar es Salaam kuja Moshi. Mizigo bana ndio babu kubwa kabisa. Ile mizigo tunaitegemea kwa sababu mamizigo yale simenti zinashushwa tena hapa siku hizi, mbolea zinashushwa hapa siku hizi. Kwa hiyo tuna uhakika. Kwa hiyo imetusaidia sana maana barabarani nako kulikuwa ni jam, malori yale hayatembei, yanaenda taratibu. Ila ujio wa treni sasa hivi ni uhakika, hatuna wasiwasi nao kabisa.
Kwa jina naitwa Mama Norini. Sana baada ya treni kuzinduliwa, wakina mama tumepata fursa ya kufanya biashara ndogo ndogo kama mnavyotuona hapa. Tunashukuru sana kwa uzinduzi huu na kupata usafiri wa treni. Binafsi tunashukuru, tunaweza kaenda hata vijijini sasa hivi. Wachaga nadhani watashukuru sana kwa sababu wengi wanakuja Disemba hivi, afu mara nyingi kwa stendi mabasi yanakuwa ni vigumu kupata kwa urahisi na bei tunapandishiwa kwa sababu tunakuwa wengi, lakini treni msimamo wa bei zao sisi wenyewe tumefurahi sana. Hawaangalii Desemba wala hawaangalii Januari. Ya kufanya biashara ndogo ndogo kama kina mama kama mnavyotuona hivi. Kwa kweli tunashukuru sana.
Kwa majina naitwa Omwami Mwashambo Philemon kutoka Moshi Kilimanjaro. Ujio wa treni hii umetupatia fursa ya kwanza kabisa katika upande wa viwanda na usafiri wa mizigo. Inaweza kusaidia pia foleni, kupunguza foleni pamoja na kupunguza gharama za usafiri wa mizigo kupitia mabehewa ya mizigo. Kwa upande wa abiria, kwa mfano wenzetu Wachaga wanaokuja kutoka mikoani kuja kusalimia makwao, sana sana katika kipindi hiki cha sikukuu itawasaidia kwanza ni wanakuja kwa wingi, alafu pia kupunguza adha ya usafiri kwa njia ya barabara. Kwa upande mwingine kiuchumi tunaweza tukasema itasaidia hata vijana hapa pia kuweza kupata ajira ndogo ndogo na hata wafanyabiashara kama mantilie kuweza kujipatia kipato. Nadhani ni hicho tu kwa ufupi.